Chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Songwe kimesema hakina imani na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tunduma wilaya ya Momba mkoani Songwe kutokana na msimamizi wasaidizi katika jimbo hilo kuwaingua wagombea wa vyama vya upinzani wakiwemo ACT Wazalendo, TLP na Chadema kwa kile kinachoelezwa kuwa sababu zisizo za msingi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Tunduma mkoani Songwe, mwenyekiti wa chama hicho mkoani humo Ezekia Elia Zambi ameeleza kusikitishwa na kitendo cha wasimamizi wasaidizi kuwaingua wagombea wa vyama vya upinzani ili kuwapisha wagombea wa chama tawala. Pia ameeleza kusikitishwa kwake na kitendo cha watu wanaodaiwa kuwa wafuasi wa CCM kumpiga katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Songwe alipokuwa katika mkoa moja ya ofisi kwa ajili ya kufuatilia fomu za wagombea. Hata hivyo, kiongozi huyo amesema ili uchaguzi ufanyike kwa uhuru na uwazi na watu kuchagua viongozi wanaowataka, lazima majina yaliyokatwa yarejeshwe. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, amesema mimi kama mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa huu wa Songwe ninamuomba waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa na msimamizi aingilie kati swala la wagombea wetu kukatwa. Naomba wagombea waliokatwa na wa Chadema warejeshwe na ACT warejeshwe na TLP na wakafu wote waliokatwa warejeshwe, la sivyo tutamshauri kiongozi wa chama taifa Tunduma uchaguzi usifanyike hadi madai yetu yakae sawa. Tunduma hatuna imani kabisa na msimamizi wa uchaguzi jimbo kwa sababu hakuna msimamizi wake msaidizi anayetenda haki kwa vyama vya upinzani walau kidogo jimbo la Mbozi angalau. Akisimulia madai ya kupigwa na CCM, katibu wa ACT mkoani humo Kevin Mjwanga amesema alivamiwa na kupigwa na watu waliowataja kuwa ni vijana wa CCM UVCCM katika kata ya Chapwa Tunduma. Amesema alienda kutoa taarifa hizo polisi na kufungua jalada la malalamiko, lakini mpaka sasa hakuna kinachoendelea. Hivyo ameeleza masikitiko yake kwa serikali akidai nguvu kubwa inatumika kuwanyamazisha wapinzani katika mchakato wa kikatiba wa wananchi kupata viongozi wanaowahitaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimezungumzika kule mkoani Songwe ambapo viongozi wa ACT Wazalendo wameweza kufunguka na kuelezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.